Haya, ningependa kumpigia bwana Ken atueleze nini ilitokea kati yake na
Yes.
Please enter your complete PIN number.
shemeji ili tuone vile wanaweza patana pale, kwa sababu anasema ni shemeji wake na ndugu yake ni kama aliaga kaacha huyu mke na wakakosana pale.
Mm. Yes.
Hufanyika mara nyingi. Unajua wewe kama ndugu, labda ndugu mkubwa, mke akiaga wa ndugu yako, huwa labda wewe ndio unakuwa ni kama tegemeo pale.
Kabisa.
Halo.
Halo bwana Ken, habari gani?
Mzizi baba.
Tumepata SMS yako kwamba umekosana na shemeji wako.
Ndio.
Uko mahali unaweza ongea?
Niko kama mimi naongea, niko kwa nyumba.
Okay, lakini hujaweka speakerphone.
Ah, bado sijaweka.
Usiweke speakerphone kwa simu yako kwa sababu nataka kupata vizuri. Weka simu karibu na sikio.
Ndio.
Okay. Hebu tueleze nini ilitokea?
Kilitokea
Ha?
Kilitokea ni kwamba mama naye tulikuwa naye kwa almost 9 years.
Nani?
Tumekuwa naye ni 9 years. Miaka 9.
Umekuwa na nani?
Sina Evelyn huyo shemeji wangu. Juu bwanake aliaga, alafu nikamchukua kama bibi yangu.
Ah, kwa hivyo ulimchukua kama bibi yako.
Ndio.
Ulimtero.
Kitu kama hiyo.
Hey.
Kutero ndio kuinherit.
Alinherit.
Okay.
Inherit, vitu kama hiyo. Sasa baadaye tukafanikiwa na watoto wawili, pia bwanake alimwacha watoto wawili, nikakuwa na watoto wawili. Sasa mtoto wa mwisho akaanza kunidharau.
Huyo mtoto wa ndugu yako.
Mtoto wangu
Oh, mtoto wako ambaye umepata na yeye.
nipata na yeye wawili. Sasa huyu wa mwisho huyu sasa anayekudharau, hata leo asubuhi akanitumia message moja mbaya sana, hata mimi nashindwa nini mbaya na yeye. And then I need to support my children. So shida sijui ni nini mbaya na yeye. Kama ni chakula napatia, kama ni vitu ndogo ndogo za nyumba namtumia. I normally go there twice in a week, mbili, siku mbili, siku tatu inaenda nyumba in a week.
Oh, kwa hivyo amuishi pamoja.
Lakini si pamoja, juu hata mimi niko na familia yangu kwa nyumba.
Okay, sielewi. Okay, kwa hivyo wewe uko na bibi yako mwingine eh?
Ndio.
Lakini vile ndugu yako aliaga, ulichukua huyu mke na ukamuoa kama bibi yako wa pili eh?
Nikamsiku kumuona nikamchukua kama bibi yangu.
Ukamchukua kama bibi yako. Sio ni kuoa jamani, ama inaitwa nini majani?
Ni kweli,
Okay.
nilimtero.
Oh, ulimtero eh. Kwa hivyo uko kwa familia yako na unashughulikia familia yako, lakini pia unatembelea huyu aliyekuwa mke wa ndugu yako ambaye sasa hivi ni ndugu yako pia twice a week eh?
Ndio.
Na umepata naye watoto wawili na unamshughulikia eh?
Namshughulikia.
Lakini sasa hivi hauelewi kinachoendelea kwa sababu mtoto wako wa mwisho anakudharau.
Si mtoto wangu, ni yeye mwenyewe.
Oh, yeye mwenyewe ndiye anakudharau eh?
Ndio.
Okay, kwa hivyo ungependa kujua nini inaendelea.
Ndio.
Okay, na mmetengana ama bado mnamtembelea?
Sijamtembelea for the last 2 months, sijamtembelea.
2 months hujamtembelea.
Ndio.
Lakini mahitaji yao yote unashughulikia.
Kwa saizi amekataa. Amekataa hata kama sukari lorio siwezi kumpelekea.
Anakataa.
Anakataa, hataki kabisa. Sijui kama amepata mwanamume mwingine, sijui kama ni nini. Shida ni sijui ni shida iko wapi.
Oh, kwa hivyo nashuku huenda labda amepata mwanamume mwingine eh?
Nafikiria hivyo.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie msimamo wake na tuone vile mama inaendelea eh? Ni saa 2 na dakika 45, saa 2 na dakika 45 ambapo ningependa kumtafuta huyu mwanadada ambaye anaitwa Evelyn, tusikie
Evelyn.
Please enter your complete PIN number.
yasemaje na tuone kama atapatana na huyu shemeji wake ambaye ni mume wake kulingana na utaratibu ambao ametueleza pale, kwa sababu anasema tayari yeye ndiye alikuwa anamshughulikia na hata wana watoto wawili naye, na alikuwa mke wa ndugu yake ambaye aliaga. Hivyo naomba Evelyn aweze kushika simu yetu tuongee.
Hello?
Hello Evelyn.
Naam.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh,
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa, anatuambia ni kama mmekosana kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
eh,
Anaitwa Ken Aduda, unamjua?
namjua.
Unamjua eh? Na simu yako ni kama ina shida kwa sababu nakusikia kwa umbali.
Haina shida.
Haina shida. Unaweza weka karibu na mdomo ili tukusikie vizuri.
Nakusikia vizuri.
Unanisikia eh? Sasa bwana Ken anasema eti wewe ni mke wake, hata ingawa wewe ulikuwa shemeji, lakini sasa wewe ni mke wake, na anasema for the last one month hautaki kusikia mambo yake.
Eh, eh.
Sasa tujui kama kuna kitu imetokea ama mambo iko vipi, Bi Evelyn.
Kuna kitu imetokea.
Ni nini hiyo?
Unajua tulizaa na yeye mtoto.
Uh-huh.
Sasa hivi tuko na watoto wawili na yeye.
Watoto wawili,
Sasa mdogo ako na 3 months.
Mm.
Sasa vile nilijifungua, aliniacha nikateseka.
Mm. Mhm.
Alafu baada ya kuteseka
Mm.
akakuja kama mtoto ako na 1 month and 2 weeks.
Mm.
Sasa hii hajaonekana,
Hajaonekana hadi wa leo,
hajaonekana hadi wa leo, hata hajui ninakula nini,
Ajui unakula nini,
hajui mtoto anavaa nini, naosha mtoto na nini.
Mm. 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 Mhm.
Sasa mimi nilichoka na mambo yake.
Mm.
Juu ako na kwake, mimi pia niko na kwangu. Sasa nataka akae kwake, mimi pia nikae kwangu.
Ah, okay. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuachilia wewe, unapambana na maisha kivyako, unashughulikia mtoto ambaye amekuachia mtoto mdogo pale, eh?
Hata huyu mwingine pia achukui nini, hana maslahi ya mtoto hata siku moja.
Mm. Okay, na yule mke wake wa kwanza naye anakutambua rasmi eh?
Alinitambua lakini aliaga.
Oh, mke wake pia aliaga. Poleni poleni. Okay, kwa hivyo wewe ndio ulikuwa umebaki pale kama mke.
Na tumekaa naye kwa miaka 11.
11 years eh? Okay. Pole sana. Okay, Bwana Ken, umesikia vile Evelyn amejieleza?
Yes sir. Ndio.
Mm. Unajua huyu kwanza kabisa alikuwa mjane. Mm?
Ndio.
Na ako na watoto wa ndugu yako.
Ndio.
Wewe ukaamua kumchukua.
Ndio.
Badala ya kumshughulikia na kuhakikisha kwamba anaishi kwa amani na anaishi kwa utulivu, unamwachia machungu ndugu yangu.
Ndio.
It is not fair.
Yeah.
Mbona unasema ya?
Sasa Gidi niseme namna gani babu?
Ndugu yangu bana. It is not fair kitu ambacho unafanyia huyu mwanamke.
Wewe umeniuliza nikasema ni sawa ndio.
Okay, hebu muombe msamaha tafadhali tusikie.
Mama Jane.
Mimi sitaki msamaha yako, sitaki msamaha yako, sitaki kukusikia hata sauti yako, sitaki kusikia.
Mama Jane. Sasa kwa nini mbaya na wewe na mimi pia message zako unanitumia kwa simu. Ngoja tu kidogo, dakika moja tu.
Sitaki hata kusikia sauti yako tafadhali.
Zile message ambazo unanitumia kwa simu ndio hata mimi pia ni binadamu, niko na hasira. Message zako ambayo ni mbaya kabisa.
Imagine.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sijui ni nani, ni Evelyn.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Evelyn amekata simu. Ni Evelyn.
Sasa kitu fanyaje?
Mm. So Ken, kwa hivyo unasema una nyumba yako lakini amesema mkako aliaga pia eh?
Sema. Yeye ndio ni kweli.
Kwa hivyo sasa hivi uko na mwingine?
Sijapata mwingine, ni yeye peke yake ni tuko naye.
Na ikiwa ni yeye peke yake, mbona haujaamua labda muishi pamoja ama imekuwa namna gani?
Unajua Gidi, kuna shida moja ambayo ako nayo, ako na hasira moja mbaya zaidi.
Mhm.
Hata vile amekata simu ni ile hasira tu, ile zile messages ambazo ananitumia kila wakati.
Lakini ndugu yangu, wewe umemzalisha hivi majuzi tu, haujashughulikia mtoto, haujashughulikia mahitaji yake, wewe umepotea, umeonekana juzi juzi ndio umerudi. Unafikiri hata kama ni wewe ndugu yangu, hautakasirika?
Ndio utakasirika ndio, lakini ubaya ni kwake. Message zake, message ataki niona, atanichoma na moto. Sasa shida ni nini? Sasa niende anichome na moto?
Okay, kwa hivyo sasa wewe
Nichome Niende nichome babu, nichome.
Kwa hivyo wewe kama mwanamume unafikiri kwamba solution ni gani? Kwa maoni yako tu. Wewe kama mwanamume.
Kwa maoni yangu solution ni kwamba arudi chini, nimshughulikie watoto, nataka nione watoto wangu waendelee mbele. Kuna huyu mkubwa huyu wa kwanza tuliza naye ako class 4. Pia hata hiyo class 4 najua walifanya mtihani. Ataenda kwa next step. Hiyo next step lazima pia nishughulikie babu. Sasa shida iko wapi?
Sikia hata vile unaongea hata hujui kama alifanya mtihani. Uko sure alifanya mtihani?
Najua ni jirani wangu hapa na hapa ni 200 meters.
Lakini umekuwa ukimshughulikia, hilo ndo swala nyeti. Manake unasikia Madam Evelyn anateta, hujashughulika hata tangu ajifungue mtoto mwingine.
Sasa kushughulika ni kwamba kukosa kushughulika ni kwamba message zake anitaki hata kuniona.
Ndugu yangu, unajua siku hizi Safaricom ametusaidia sana na hii mambo ya M-Pesa. Hata sio lazima utumie mtu SMS.
Ndio.
Tuma M-Pesa mara moja imfikie, hata kama hataki kupokea ama ataitumia, wewe tuma M-Pesa na utulie, uone kama atakosa kushika simu yako baada hapo.
Sasa M-Pesa naye aliniambia akanafuliza siwezi tuma pesa.
Tuma hiyo Fuliza ulipie, alafu tume nyingine tena. Kwani Fuliza huwa ni pesa ngapi? Fuliza zinategemea labda na nini yako, inaitwa nini? Ile limit yako.
Limit yako.
Inaweza kuwa labda hata labda ni 100 ama 200 pale ndio itakatwa.
Limit yako.
We Duda, wacha mchezo bwana, tuma M-Pesa bwana.
Sasa Gidi, sasa nifanyaje kwa mimi?
Tuma M-Pesa kwa mkako. Tuma M-Pesa.
Sasa nitume pesa naye hata atachukua, atatupa hapo kwa choo.
Nani kwa hii dunia anaweza tupa M-Pesa? Nani kwa hii dunia anaweza tupa M-Pesa?
Mimi namjua hasira zake Gidi.
Utatupaje M-Pesa?
Huwezi tupa pesa bwana.
Ghost Mlewe, nikikutumia M-Pesa sasa utatupa,
Najua.
Nitatupa wapi?
utatupa namna gani?
Siwezi.
Hata juzi nilisema gorogoro tatu hapa na omena nikampelekea, akasema hataki, nikadili nayo kwa boma yangu.
Ndugu yangu, anza kunyenyekea polepole, urudi kwa mke wako. Vile anaongea ana hasira tu, na wake zetu huwa wana hasira. Hasira ni kawaida, lakini ni up to wewe kama mwanamume kutuliza hasira za mke wako. Tafadhali anza polepole, nyenyekea, wacha kiburi, nyenyekea. Huyu ni mke wako sasa hivi kwa sababu tayari ulimchukua kama mke. Tafadhali nyenyekea, enda kwa utaratibu, wacha ujanja, ushughulikie mke wako tafadhali.
Sasa ninyenyekee na niende nichome na moto, nichome na maji Gidi. Sasa hii shida iko wapi babu?
Ndugu yangu, mambo ya kuchomwa na moto mke wako hajazungumzia. Amesema tu hataki kusikia mambo yako. Kama amekutishia ya kuchoma moto, basi usiende, lakini tuma kitu ya kushughulikia na polepole huenda atatulia. Hiyo ni sawa.
Ni sawa babu.
Sitaki kumsumbua tena na simu kwa sababu najua bado ana hasira. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze pia kuzungumzia kesi yako, sawa?
Sawa, lakini Gidi, unajua kuishi na mwanamke kwa nyumba, heri mpendane. Si ati kila mtu ako na hasira zake ananimwambia vitu zingine ambavyo haeleweki.
Wacha nikwambie ndugu yangu, hiyo mapenzi wewe kama mwanamume unaweza ileta.
Sawa.
Unaweza ileta. Wewe mwenyewe leta hiyo mapenzi. Na utaona mke wako anaanza kutulia pole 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 pole, unashangaa, hey, huyu ndio mke ambaye alikuwa anitaki. Anza pole pole. Nimekwambia njia rahisi ya kwanza ni M-Pesa. Ingia pale, rusha kakitu pole pole. Alafu unafuata na SMS unasema, did you receive my M-Pesa? How are you doing my baby?
Yes.
Alafu pole pole unaongezea na kazawadi, unaenda unamnunulia rinda, Siku moja pia unatokea pale na nyama ama samaki, Siku ingine unamwambia si leo nikupeleke town tuzurure zurure, mnaongea, utaona mke wako anatulia. Sasa wewe ukiingia kwa nyumba na kiburi, ni vile unazungumza, unasema ati oh, sasa yeye hataki SMS zangu, utasaidia namna gani ndugu yangu?
Sasa si basi tusipigie alafu sasa Gidi, sasa nifanyaje? Simpige alafu tuongee naye kama inawezekana.
Sitaki mke wako ako na hasira, hata taki mambo yako. Ndio maana nimesema sitaki kumsumbua tena. Wewe fanya vile tumekuambia, fuatilia vile tumekuambia, lakini kwa mengi zaidi Sikiza maoni ya wanajambo, sawa?
Sawa. Hata sasa hivi nimekutana na yeye akienda kumtoni kuchota maji, amekataa hata kunisalimia.
Nani? Hata mimi siwezi kusalimia ikiwa
Ni jirani wangu hapa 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 tu 200 meters hapa. Nimekutana naye asubuhi akienda kwa maji kuchota maji, amekataa kunisalimia. Sasa ni shida nitume M-Pesa kwa nini?
unajua ningekuwa wewe ningefanya nini? Hata ungemsalimia, ungemwambia mama, umesema anaitwa Mama Jane, eh?
Mama Jane.
Unamwambia Mama Jane, si uache nikuende nikuchotee hii maji.
Mimi nichote maji.
Sikia unasema mimi.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Nichote maji mimi, nichote maji ni mwanamke.
Look at this man. Huyu ni mwanaume wapi jamani? Na unataka kunileta
Mwanamke ambaye ni mtero, sasa ni bibi yako ahitaji mtero tu. Mimi namsaidia. Ikiwa hata boma ni mtolea boma ni akona boma yake.
ndugu yangu wewe usaidiki sasa. Wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri.
Nimeshukuru basi.
Haya, asante sana. Yaani nampatia solution. Kuchukua tu hiyo kitu naambia wacha niende nikakuchotee maji. Huyu jamaa anasema ati yeye kama mwanamume aende achote maji. Unaona vile kusaidia hii Ghost.
Yes.
Huyu jamaa atasaidika namna gani?
Ni ngumu. Huh?
Anyway, namba ya simu ni 020 44 45 975. Namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Hey.